Ndio huyo ako pale nyuma. Ndio huyo.
Huyo msichana, kama kuna msichana Betty Bayo alimwamini ni huyo. Kama kuna msichana amelea Sky ni huyo. Lakini Sky ameambiwa na wenye wamemwambia simama kwa screen udefend useme ya kwamba mtoto alikuwa anakutukana. Sky ako na miaka 13, anatukanwa na nani? Kwani huyo mwanaume alikuwa wapi Sky akitukanwa? Huyu alifukuzwa saa ile ya usiku. Si kama Winnie saa, hebu muuliza Winnie ni saa 4 ama ni saa 8?
Ilikuwa saa 3.
Saa 3 ya usiku. Na Winnie usiogope mtu, niko hapa. Don't fear anybody. Wachana, wacha Winnie akae chini, anaogopa maana siku hizi watu wameingizwa baridi kuingizwa baridi. Lakini mimi sitaingizwa baridi. Huyo mtoto analipwa pesa na YouTube na Facebook na nini, alafu Sky anasema eti ako na account yake. Kama anasema ukweli ako na account, aoneshane. Acha kudanganyana. Ame blackmail mambo ya uongo uongo uongo, na lile mambo amefundishwa. Juzi mliona Sky Live alikuwa na nails zile za kuwekwa na eyelashes, si ni ukweli? Na alikuwa amejibleach bleach bleach. Kuna mtu anaweza kaa hivyo, anaweza kuwa ako shule, anaweza kaa hivyo awe ako shule. Na nimesema kama naongea uongo, watoto wangu wanasomea Wood Creek International, mimi ndio niliwapeleka na mimi ndio nalipaka school fees 500,000 per term. Watu washikane waende waulize ni ukweli watoto walikuwa wamefukuzwa, ili ijulikane ni ukweli ama ni uongo. Sasa kama hauwezi take care watoto, wewe ni chiwawa. Mwanaume wa kuchemushwa. Mimi sichukii huyo mwanaume. Mimi sichukii huyo mwanaume. Huyo mwanaume kama angekuwa na akili, wakati mama alikufa, angeita familia ya Betty Bayo, aite familia yake na aite ya familia yangu. Tushirikiane basi kulea hawa. Kama anawapenda sana, basi tushirikiane. Lakini aliniblock na mimi nitadili na yeye. Aliblock familia, nitadili na yeye. Aliblock waimbaji wale walikuwa naimba. Mpaka Sky anachukia kila mtu. Sky alikuwa UK. Alikuwa UK kwa huyu msichana anaitwa nani? Shiro Stewart. Mpaka anaongea kinyume ya Shiro Stewart. Shiro Stewart, mimi nikijua Betty Bayo, Shiro Stewart walikuwa wanajuana na Betty Bayo. Kwa hivyo Betty Bayo Shiro Stewart haezi takia Betty Bayo mabaya. Haezi takia Sky mabaya. Lakini leo Sky anasimama anasema kwamba ati Shiro anamchukia. How? Tash, jina ya watu wa kuchemshwa, jina yako original ni Gitau. Mimi na kuaddress kama Gitau, acha kujiita Tash. Tash ni jina ya uongo, ya urembo urembo, ya watu ambaye wana behave kama wanawake. Gitau, na kuomba nirudishie watoto wangu. Nimeenda, sikiza, nimeenda Kiambu police station, wamekataa kunisaidia. Wakaniambia wanaogopa watu fulani. Kiambu police station wanaogopa watu fulani. Nimepeleka court order tatu. Jaji hapo amesema watoto wanipatiwe. Inarukwa court order ya kwanza, ya pili, ya tatu. Sasa nimeweka kesi kotini, niko kotini. Na yeye pia amewekelea kesi nyingine. Anaweka kesi ya nani sasa? Sasa unaweka kesi. Wewe hauna power. Unaweka kesi ya watoto wangu. Msichana wangu nimeona saa hii ana behave kama mtu mzima. Wangapi wameona Sky katika TV? Ana behave kama mtu mzima. Sky hafai kubehave hivyo. Anafaa kuwa shuleni, anafaa kuwa amenyang'anywa simu for some time. Kwanza asome. Lakini sasa Sky wangu ana behave kama mtu mzima, ameanza kuvaa bra, ameanza kuvaa sijui nini. Na huyo mwanaume haezi mwambia makosa maana hataki kuchukiwa. Anamwambia kila kitu iko sawa Sky, iko sawa Sky, ili Sky aendelee kuharibika. Watoto wangu nitarudishiwa wakishaharibika. Ati usikiaga mtoto wa Kanyari amezaa akiwa na miaka 14.
Tashindwa sasa. Kanyari huyu anataka kusimama kiti ya Kasarani na mtoto wake alizaa.